Msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Jux hapo jana ameweza kufanya show kubwa sana nchini Nigeria, na show hii hapa hakuwa peke yake, aliweza kupata kampani ya wasanii kadhaa, lakini wasanii hao akiwemo Diamond Platnumz ambaye ni nguli kabisa wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anafanya poa sana tangia kipindi cha nyuma hapo Nigeria, amekuwa so mgeni wa hizi show. Sasa Jux kwa sasa hivi ana nafasi kubwa sana katika upande wa Nigeria. Nigeria imekuwa kama ni nyumbani kwao kutokana kwamba tangia ameingia kwenye mahusiano na Priska ambaye ni Mnigeria, huyu mwanadada na familia yake ina nguvu kubwa sana katika upande wa sanaa. Sasa Jux ameweza kufanya show kubwa sana ambao watu wengi wameweza kushangaa na mapokezi ni makubwa sana. Unaweza kusema kwamba wenzio wanasema kwamba eti cha nini, lakini wenzio wanakiona watakipata lini. Wewe unakiona kwamba ni cha nini, lakini wenzio wanakuwa wanawaza kabisa kwamba hiki kitu nitakipata lini. Sasa Jux kuna tukio, matukio ni mengi ambayo ameweza kuyafanya, lakini kuna tukio ambalo watu wengi wameweza kuvutiwa nalo. Aliweza kumuita mpenzi wake ndani ya jukwaa kipindi akiwa anatumbuiza ili aweze kuja kuwasalimia kidogo ndugu zake, lakini aliweza kuonyesha mahaba ya kutosha sana ndani ya jukwaa hilo ambalo alikuwa na analimiliki, kwa maana jukwaa lenyewe alikuwa analifanya jinsi anavyotaka, kwa maana watu washamkubali, watu washamrespect. Ni kwamba wa Nigeria yani wamembless, yani wanatamani hata angekuwa Mnigeria Jux. Ndio maana unaona kwa sasa hivi tuzo nyingi anakuwa anashiriki. Sasa kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, achia comment yako ili niendelee kukujuza kwamba Jux ni matukio gani ambayo ameweza kuyafanya jana hapo baada ya show yake akishirikiana na wasanii kadhaa. Sasa mke wake aliweza kupanda jukwaani, alikuwa na furaha kweli yani kumuona Jux akiwa anafanya vizuri. Kumbuka Jux siku kadhaa hapa ameweza kupitia magumu sana ama machungu ambayo biashara yake iliweza kuharibiwa na kutokana na haya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ya kisiasa, lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba ameweza kuachia ngoma yake, ameweza kupata numbers za kutosha, lakini pia imeweza kufanya vizuri sana. So hapa Tanzania tu ni nchi za nje, japo kuna watu ambao wanakaa wakishinikiza kwamba watu wasiende kuwatching video za wasanii pindi zinapotoka. Sasa binafsi kwamba hauwezi ukasikia kwamba Jux kwamba ana watu wachache, lazima wewe uingie ili uweze kuplay uangalie kwamba je, ni kweli ana watu wachache. Sasa pindi unapoenda kuplay unakuwa tayari umesha view. Sasa mimi sio mtu ambaye siko hapa kwa ajili ya kukwambia kwamba usiende kuwatch nyimbo ya msanii yoyote, lakini niko hapa kwa ajili ya kukwambia tu kwamba tuendelee na uzalendo. Sasa Jux hapo jana ameweza kufanya show kubwa sana baada ya kuingia na parachute ni no, I mean kwamba aliweza kutokea juu akiwa na paa angani. Sasa hatujajua kwamba aliweza kutumia kitu gani, na hii hapa tumezidi kuiona kwa wasanii wa nje sana, mfano akiwemo Michael Jackson aliweza kuifanya, Chris Brown pale South Africa aliweza kuifanya katika ule uwanja ambao alikuja kufanya show, aliweza kutokea juu, lakini wasanii kadhaa wengine tumezidi kuwaona hivyo, na Bongo hapa walijaribu jaribu kama Marioo naye alishawahi kujaribu kitu kama hicho. Sasa tunaona kabisa kwamba ni ubunifu wa hali ya juu ambao wanazidi kuufanya wasanii wetu kutokea hapa nchini Tanzania. Tumpe makofi kwake mengi sana Jux kwa show ambayo ameweza kutuwakilisha vyema, kwa maana ameweza kuteka hisia za watu, lakini pia ameweza kusimama nasi vyema sana. Jux anahitaji pongezi kubwa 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 sana, licha ya kwamba hakuwa peke yake, alikuwa na support, lakini kwa sasa hivi mapokezi ni makubwa sana huko nchini Nigeria. Kiukweli ukiongelea wasanii wa Nigeria na usipomweka Jux basi utakuwa tuna chuki yako kutokana na kwamba amezidi akifanya poa. Lakini msanii mwingine ambaye aliweza kupata fursa ya kutumbuiza katika jukwaa hilo ni kijana wetu ambaye anafahamika kwa jina la Jaiva. Kwa maana Jaiva naye ngoma yake Mtoto Kautaka imekuwa na nafasi kubwa sana huko Nigeria, na mpaka ameweza kwenda kukutana na wasanii kama Davido na wasanii wengine. Sasa imeweza kumpa impact kubwa sana. Kumbukwe tu kwamba Jaiva, nyimbo ambayo Mtoto Kautaka imeweza kumwakilisha vyema sana katika mataifa tofauti tofauti, na Wanigeria wanavutiwa sana na hiyo nyimbo Mtoto Kautaka. Na Jux na Priska wametoka kupata tu mtoto hivi karibuni, na sasa hivi tunaona kabisa kwamba upendo wao unazidi kuwa wa moto. Sasa Jux kwa sasa hivi nadhani atakuwa amepata mtu sahihi ambaye alikuwa anamtaka siku zote. Mimi naomba nikuache na video hii hapa, tukutane katika next video tujue kwamba ni matukio gani yaliyoendelea.